Kwa wale wafuatiliaji wakubwa sana wa Yuhoma Media Crew, mtakuwa mnaungana na mimi kwamba niliwaeleza kwamba baada ya yale mabishano makali ambayo yalitokea kati ya rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky ile tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2025 ambayo ilimhusisha rais wa Marekani Donald Trump pamoja na makamu wake JD Vance pamoja na rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky, wakabishana vibaya mno, na rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky akafikia hatua akatoa matamko ambayo yaliwaudhi sana raia wa pale Marekani. Niliwaeleza kwamba kitakachofuatia sasa hivi ni kwamba Marekani watatangaza kuweka vikwazo kwa serikali ya Ukraine pamoja na kusitisha baadhi ya misaada ambayo walikuwa wakitoa pale nchini Ukraine. Sasa hiyo ilikuwa ni moja kati ya yale ambayo nilikuwa ninayaona kutokana na ukweli kwamba Marekani hajawahi kuwa na rafiki wa kudumu, bali Marekani yeye ni Mr. Advantage. Sasa taarifa ikufikie kwamba rais wa Marekani Bwana Donald Trump ametangaza kusitisha misaada yote ambayo imekuwa ikipelekwa pale nchini Ukraine mpaka pale rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky atakaporejea katika akili yake ya kawaida. Kauli ya Bwana Donald Trump anasema, ninaagiza misaada yote kwa ajili ya Ukraine kuwasaidia vitani isitishwe hadi Zelensky atakapoonesha utayari wa mazungumzo ya amani. Hii ni moja kati ya kauli ngumu sana ambayo imetolewa na rais wa Marekani Bwana Donald Trump, ambao wao ndio wafadhili wakuu wa msaada pale nchini Ukraine. Sasa ukiachilia mbali kauli hiyo, kuna kauli nyingine ambayo ilitolewa na huyo huyo Bwana Donald Trump ambayo alielezea akasema, hii ndiyo kauli mbaya zaidi ambayo inaweza kufanywa na rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky, na Marekani haitavumilia kwa muda mrefu zaidi. Ni kile ambacho nilikuwa nikisema kwa mtu huyu hataki kuwe na amani, mradi tu anaungwa mkono na Marekani na Ulaya. Katika mkutano wao na Zelensky walisema wazi kwamba hawezi kufanya kazi hiyo bila Marekani. Pengine si kauli nzuri kwa imetolewa katika suala hili la kuonesha nguvu dhidi ya Urusi. Je, hawa watu wa Ukraini wanafikiria nini? Hii ilikuwa ni kauli ambayo ilizungumzwa na rais wa Marekani Bwana Donald Trump Jr. Sasa nitawaeleza hapa hiyo kauli ambayo imezungumzwa na rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky ilikuwa ni kauli gani. Sasa baada ya rais wa Marekani Bwana Donald Trump kutangaza usitishaji wa misaada yote ambayo amekuwa akipeleka pale nchini Ukraine mpaka rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky atakapokuwa na akili timamu, rais huyo wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky aliandika kupitia katika ukurasa wake wa X kama ambavyo mnamfahamu, alisema, ningependa kusisitiza kujitolea kwa Ukraine kwa ajili ya amani. Hakuna hata mmoja wetu anayetaka vita visivyo na mwisho. Ukraine iko tayari kuja kwenye meza ya mazungumzo haraka iwezekanavyo ili kuleta amani ya kudumu karibu. Hakuna mtu anataka amani zaidi ya Ukraine. Timu yangu na mimi tuko tayari kufanya kazi chini ya uongozi thabiti wa Rais Trump ili kupata amani inayodumu. Tuko tayari kufanya kazi kwa haraka ili kumaliza vita, na hatua za kwanza zinaweza kuwa kuachiliwa kwa wafungwa na kusitisha mapigano angani, kupiga marufuku makombora, ndege zisizokuwa na rubani za masafa marefu, mabomu kwenye nishati na miundombinu mingine ya kiraia, pamoja na mapatano baharini mara moja ikiwa Urusi itafanya hivyo pia. Kisha tunataka kusonga mbele kwa kasi sana katika hatua zote ambazo zinafuata na kufanya kazi na Marekani kukubaliana na makubaliano ya mwisho ambayo yatakuwa yana nguvu zaidi. Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky, kimsingi mimi mnakumbuka nilizungumza nikasema moja kati ya mistake kubwa sana ambayo aliwahi kuifanya Bwana Volodymyr Zelensky ilikuwa ni pamoja na kukubali mwaliko wa kwenda pale katika ikulu ya White House, ambapo pale alienda kujivua nguo yeye mwenyewe, na hivi sasa kila kitu kiko wazi dhidi yake, ambapo Marekani na yenyewe imegundua kwamba Ukraine inasema haiwezi kasurvive bila uwepo wa taifa hilo la Marekani. Kwa hiyo kitu pekee ambacho wanaweza wakakifanya ni pamoja na kuomba msamaha. Rais wa Ukraine anasema tunathamini sana ni kiasi gani Marekani imefanya kuisaidia Ukraine kudumisha mamlaka yake na uhuru wake, na tunakumbuka wakati ambapo mambo yalibadilika wakati Rais Trump alipoipatia Ukraine silaha. Tunashukuru kwa jambo hili. Mkutano wetu mjini Washington katika ikulu ya Marekani siku ya Ijumaa haukuenda jinsi ulivyopaswa kuwa. Inasikitisha kwamba ilitokea hivi. Ni wakati wa kurekebisha mambo. Tungependa ushirikiano na mawasiliano ya siku zijazo yawe ni ya kujenga. Kuhusu makubaliano ya madini na usalama, Ukraine iko tayari kutia saini wakati wowote kwa muundo wowote unaofaa. Tunaona makubaliano haya kama hatua kuelekea usalama zaidi na dhamana thabiti za usalama, na ninatumai kuwa yatafanya kazi kwa ufanisi mkubwa zaidi. Mnakumbuka pia niliwaeleza nikasema Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky aligoma kusaini ule mkataba wa madini au ile rare ardhi ambayo ipo pale nchini Ukraine, ambapo ilikuwa ni mkataba ambao unaitaka Marekani iweze kumiliki takribani kama 50% fulani hivi za zile rasilimali ambazo ni adimu pale nchini Ukraine. Na rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky akatia kiburi, akaonesha jeuri kubwa sana mbele ya makamera ya waandishi wa habari wa Marekani, akionyesha kwamba yeye ni strong man na anaweza akapambana na Marekani. Lakini huku alikuwa akizungumza kwamba yeye hawezi kupigana na Urusi peke yake, lakini anahitaji msaada mkubwa sana kutoka Marekani. Alipofukuzwa katika ikulu ya White House, moja kwa moja alielekea nchini Uingereza, ambapo huko alikutana na waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer, ambapo walizungumza wakadanganyana kwamba Uingereza, Ufaransa, Ujerumani, Canada, Italy, Poland pamoja na maeneo mengine wataisaidia Ukraine kuhakikisha kwamba inapambana na Urusi, jambo ambalo nilisema mimi binafsi nikasema huyu rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky haelewi kitu kimoja, kwamba hata hizo nchi zenyewe ambazo alikuwa anaziona zinaweza zikamsaidia kama UK, kama Ufaransa, Ujerumani, Poland, Italy pamoja na maeneo mengine zinaitegemea sana Marekani katika mambo mengi sana. Kwa hiyo ilikuwa ni danganya toto ya kumvuruga Bwana Volodymyr Zelensky. And by the way, kwa bahati mbaya mshikaji, kwa sababu huwa ajiongezi, akajikuta naye anaingia kichwa kichwa katika mgogoro na rais wa Marekani Bwana Donald Trump, ambaye sasa kaamua kumuonesha kwamba wanaume huwa wanaishi vipi hapa duniani. Na siku zote nikasema hizi ni dalili za mwanzo wa mwisho wa rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky na mwanzo wa mwanzo kabisa wa mapambano ya nchi za kimagharibi zenyewe. Mnakumbuka, mmeona kile ambacho kimefanywa na Marekani. Wameiomba Urusi iweze kukaa na Iran ili waweze kuona namna gani ambavyo wanaweza wakamaliza mgogoro kati ya Iran pamoja na Marekani. Donald Trump amesema anamuomba Bwana Vladimir Putin aweze kusimamia mazungumzo ya amani kati ya Iran pamoja na Marekani, jambo ambalo linaonyesha kabisa kwamba sasa hivi Urusi pamoja na Marekani ni dam dam. Sasa kama ni dam dam, maana yake ni kwamba lazima rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky anyoshe mikono ili aweze kupokea maagizo ambayo anapewa na wakubwa zake kwa maana ya Marekani pamoja na hao watu wa kule Urusi. Sasa hili lilikuwa ni moja kati ya tamko baya sana ambalo linasumbua sana kichwa cha rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky. Katikiswa kidogo tu tayari kesha sema yuko tayari kusaini mkataba huo kwa namna yoyote, kwa vigezo vyovyote, kwa masharti yoyote, saa na wakati wowote. You know what? Ni kwa sababu anafahamu kwamba hakuna mtu ambaye anaweza akampa msaada mwingine wa kuweza kupambana na serikali ya Urusi, kwa sababu mataifa yote makubwa yanaiogopa Urusi kama ukoma. Na sio kwamba yanaiogopa Urusi kama ukoma kwa sababu gani? Ni kwa sababu Urusi ni taifa ambalo lina nguvu kubwa duniani, ni taifa ambalo lina uwezo mkubwa duniani, ni taifa ambalo linaweza likafanya kitu chochote sana wakati wowote ule. Kwa hiyo Bwana Volodymyr Zelensky ni huyo hapo. Sasa mnakumbuka nilionyesha ile kauli moja ambayo ilizungumzwa na Bwana Volodymyr Zelensky ambayo ilinukuliwa pia na rais wa Marekani Donald Trump, akasema rais wa Ukraine amezungumza kauli ambayo anadhani ni kauli ya kishenzi sana ya kwamba wao bila Marekani hawawezi wakasurvive, na akasema inawezekana vipi anazungumza kwamba wao bila Marekani hawawezi wakaenda popote, wakati huo huo akiambiwa atekeleze baadhi ya masharti anashindwa kuyatekeleza. Sasa kauli yenyewe ya Bwana Volodymyr Zelensky mnajua ilikuwaje? Ilikuwa hivi. Kwenye ile mkataba wa kumaliza vita kati ya Ukraine pamoja na Urusi, rais wa Ukraine alisema bado uko mbali sana. Rais wa Volodymyr Zelensky alisema, akiongeza kwamba anaamini ushirikiano wa muda mrefu wa Ukraine pamoja na Marekani ulikuwa na nguvu za kutosha kwamba uungwaji mkono wa Marekani ungeendelea licha ya uhusiano mkali wa hivi karibuni kati ya rais wa Marekani Bwana Donald Trump pamoja na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Zelensky alisema nadhani uhusiano wetu na Marekani utaendelea kwa sababu ni zaidi ya uhusiano wa hapa na pale. Zelensky alisema, akimaanisha uungwaji mkono wa Washington wa miaka mitatu iliyopita ni muhimu zaidi. Akasema ninaamini kwamba Ukraine ina ushirikiano wa kutosha na Marekani ili kudumisha misaada, alisema katika huo mkutano na waandishi wa habari akiwa pale London. Zelensky alikuwa hadharani licha ya kulipuliwa hivi majuzi na Trump na makamu rais Vance, ambapo walimshutumu kwa kutoheshimu na kusema anapaswa kuonesha shukrani zaidi kwa msaada ambao umetolewa na Marekani. Mabadiliko hayakubaliki kwa Ukraine ambayo jeshi lake la chini lina wakati mgumu zaidi kuzuia vikosi vikubwa vya pale Urusi.
Sasa kiongozi huyo wa Ukraine akiwa kule nchini Uingereza alikuwa anahudhuria au alikutana na waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer kuwahimiza viongozi wenzake wa Ulaya kuendelea kuwa na uwezekano mkubwa wa kuongeza uungwaji mkono kwa Ukraine kutoka bara moja kwenda jingine, hali ambayo inaweza ikapunguza ile sintofahamu ambayo ilitokeza kati ya Marekani pamoja na hiyo Ukraine. Alipoulizwa juu ya mpango wa Ulaya kumaliza vita na Urusi, Zelensky alisema, tunazungumza juu ya hatua za kuanza leo. Kwa hivi sasa mazungumzo hayo yapo kwenye karatasi. Nisingependa kuzungumzia kwa undani. Mkataba wa kumaliza vita bado uko mbali sana. Hakuna aliyeanza kufikiria juu ya hatua hizo. Amani ambayo tunatazamia katika siku zijazo lazima iwe ya haki, uaminifu na muhimu zaidi na endelevu kwa undani wake. Sasa baada ya kauli hiyo tuliona rais wa Marekani Bwana Donald Trump alisema hii ni taarifa mbaya zaidi ambayo inaweza kutamkwa na rais wa Ukraini. Kwa hiyo Marekani haiwezi kuvumilia kuwa na vita ya muda mrefu zaidi. Anasema ni kweli nilichokuwa nikisema, mtu huyu hataki kuwe na amani, mdadi tu anaungwa mkono na Marekani. Kwa hiyo maana yangu hapa ni nini? Maana yangu hapa inaonyesha kwamba Marekani wenyewe wameshachoshwa vibaya mno na hii vita, na wamechoshwa kwa sababu inawaletea hasara kubwa sana, wanashindwa kufanya maendeleo na mwisho wa siku wanalazimika kulinda image yao ambayo image yao hiyo tayari imekwisha kuharibika chini ya utawala wa Bwana Joe Biden. Sasa kitu pekee ambacho wanalazimika kukifanya sasa hivi ni kuangalia namna gani ambavyo wanaweza wakamlazimisha Bwana Volodymyr Zelensky aweze kukubali kupiga magoti na kuomba msamaha na kuiomba Urusi wakae kwenye meza ya mazungumzo wazungumze. Sasa wanamforce rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky akubali, na rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky tayari amekwisha kukubali kwa sababu ameona hakuna namna tena nyingine ambayo anaweza akasaidiwa na hawa watu wa Marekani ambao ndio walikuwa wanampetipeti. Sasa hivi Marekani imegeukia moja kwa moja kwa Mrusi na sasa hivi wamekuwa ni damu familia. Na rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky amemuomba radhi rais wa Marekani akasema, ninaomba unisamehe sana, sikutarajia kufanya hivyo. Tunaomba uendelee kutupa msaada ili taifa tuwe na furaha zaidi, lakini tuendelee kuwa huru katika taifa letu. Tunafahamu mmetusaidia sana katika kupambana, lakini kwa hivi sasa tunadhani mkiwa mmesitisha utoaji wa msaada tunaweza tukajikuta tupo hali mbaya zaidi. So Zelensky issues an apology to Donald Trump. Hicho ndicho ambacho kinaendelea. Nafikiri watu ambao mmekuwa mkinifuatilia kwenye makala zangu na uchambuzi wangu mwingi sana, mtakuwa sasa mnakubaliana kwamba maneno mengi ambayo nimeyazungumza hapa ni yale yote ambayo yanatokea, na siku za mwisho za Bwana Volodymyr Zelensky wote sasa hivi tunakubaliana kwamba zimefikia tamati.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.